Baba, tunakushukuru kwa sababu umetupigania sisi familia ya Fratellini Shayo, umetupigania kwa haya magumu tuliyopitia. Tunakushukuru sana Baba, maana Mungu wako bado ameendelea kutupigania, bado ameendelea kutuinua e Bwana. Tunakushukuru sana Baba.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi niko mbele yenu na niko mbele ya baba yangu nabii nikimshukuru Mungu wa baba nabii kwamba ametenda mambo makubwa. Bwana asifiwe. Kweli namshukuru Mungu kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu niliumwa sana, nikaambiwa una pressure, nikaenda hospitali, nikapimwa, nikaambiwa natakiwa aanze kliniki. Lakini kwa ajili ya huyu Mungu wa Nabii Ernest anatisha na anaponya. Bwana asifiwe. Sikumjibu daktari kwamba siji, lakini amenibembeleza sana na kila Ijumaa huwe unakuja kliniki. Moyoni mwangu nikasema mimi siendi kliniki, siji kliniki kabisa kwa ajili ya pressure. Nikasema baba yangu anatosha. Bwana asifiwe. Nilipokuja baba yangu akaniombea siku ya muonaji, lakini mimi nikawa mzima kabisa. Hapa unaponiona nimekuwa mzima na nimepona. Hiyo ni ushuhuda wa kwanza. Kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya ushuhuda wa pili, kwa ajili ya kijana wangu Samueli amekuwa na mateso huku na huku, lakini kwa ajili ya huyu baba Mungu aliyetupa ananipigania huyu Mungu wake. Bwana asifiwe. Yaani ni vita ilikuwa ni kubwa sana, lakini kupitia maombi yake, malaika zake ameendelea kunitetea, kwa sababu hata mtu analala wiki 3 nje na wanyama wakali wapo, lakini mtu bado yuko hai kwa ajili ya malaika wa baba nabii. Bwana asifiwe. Kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya Samueli ambaye sasa Bwana ameenda kumfungua, Bwana amemweka huru.
Amen.
Na kwa ajili ya watoto wangu, yuko mtoto aliyoshuhudia kipindi cha nyuma, yule ambaye alikuwa ameungua nyumba kwa ajili ya umeme, nikamshirikisha baba, ameniombea juu ile mtoto wangu kule Dar es Salaam. Kweli huyo mtoto amepona na amelazwa mara 2, amepona na sasa